Mara ya kwanza mimi namuona machoni pangu anakuja hapa na huyu mgambo anasema mimi nimefika mahala nimetembea naye nimempa ujauzito. Mimi ndo huyu binti moja namuona hapa.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Media? Mimi nakwambia huwa sikuachi salama, au sio? Mimi nakwambia kila siku sitoka tujue watu wametoka wapi na wanaelekea wapi na brand za watu kama hivi, kila kitu kinakuwa kinyamwezi zaidi. E bana, Gabu, inakuwaje?
Poa poa.
Sasa hivi unaija naija fulani.
Yes, ni mambo ya kawaida. Yes.
Unyamwezi eh?
Mwezi ni mwingi sana.
Kitu gani mwanangu ambacho huwa kinakufurahisha sana kutoka Nigeria?
Oh, kule kutokana na mavazi, jinsi wanavyovaa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ninavyotokelezea Kinigeria huwa na enjoy sana kiukweli. Yes.
E bwana, noma sana. Umeanza kunyoa mwaka gani?
Ya, mimi nilianza 2006 hivi.
2006.
Yeah.
Ah, okay. Changamoto gani zipo katika harakati za kunyoa?
Ah, changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi, changamoto mojawapo yani mteja anaweza akaja akahitaji kunyolewa, lakini ukamwelekeza bei kiasi kadhaa, anaweza akasema mimi siwezi nikanyoa kwa bei sababu nishazoea kule nanyoa buku, nanyoa buku mbili hivi. Kwa hiyo unapomwambia hapa kunyoa buku 5 au 2000 au 5000 4000 huwa haelewi iko kipindi. Yeah. Kwa hiyo kuna magharama kibao, utakuta na kata tishu pale naiweka sawa. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi siwezi kunyolewa kwa 5000 au 4000, tayari umeshanitia losi kwenye zile kwenye pepa.
Kutia losi
Sababu kuna pepa kama hizi.
pepa gani? Ah.
Yeah. Hizi ni fedha hii.
Wao wateja wale.
Hii ni fedha. Kwa hiyo unapoikata hii tishu alafu mteja anapogaili tayari umeshaharibu bidhaa. Yes.
Haya. Sasa unavyotaka kunani au wahudumie kwanza wateja. Mnataka kunyoa?
Kwa jina naitwa Afande Chazi.
Ha?
Kwa jina naitwa Afande Chazi. Nadhani pengine tunaonana labda mtaani, lakini ya ila nina shida. Sijajua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gabu.
Huyu anaitwa Gabu.
Unaitwa Gabu. Unamfahamu binti yako?
Sijui yeye ndo aniambie, mimi ndo moja na
Wewe huyu nani? Gabu. Bwana Gabu, samahani. Hapa huyu binti alikuwa anasoma Mbeya. Sawa. Baada ya kusoma Mbeya, wewe ulikuwa alikuja huku likizo. Baada ya kuja likizo, wewe ukakutana na huyu binti. Sawa, kafukuzwa. Sasa hivi kafukuzwa shule, hapo alipo ana mimba yako, sawa. Kwa sasa ya huyu hapa binti ana mimba.
Huyu ana mimba.
Sasa hapa amekuja kule kafukuzwa. Kwa hapa mimi nimekuja wewe kukuarrest wewe.
Wewe Gabu.
ndo moja nimuulize.
Huyu Gabu unamjua?
Mimi ndo namuuliza. Mimi naitwa Gabu, sawa.
Eh.
Huyu dada ndo moja, yaani mimi niweze kusema ukweli wa Mungu.
Usishuti mwanangu. Usishuti.
Naweza kusema ukweli wa Mungu.
Eh.
Huyu binti aongee toka moyoni. Huyu Mbeya mimi nimekutana naye wapi? Yaani tuongee tu kile.
Alikuja hapa likizo.
Likizo ulikuja hapa? Jamani.
Hivi wanafunzi sasa wamefunga shule bana?
Likizo gani alikuja?
Wewe uko
Wewe unasoma shule gani? Nimuulize. Wewe unasoma shule gani Mbeya?
Mambo ya shule hayapo, unajua na mimba yako.
Shule gani?
Wewe Gabu, huyu unamjua huyu?
Mimi huyu binti ndo moja namuona serious na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Huyu binti namuona hivi.
Sasa Mambo yasiwe mengi. Umesikia mjomba? Hapa mimi nina kazi na mambo mengi ya kufanya. Cha msingi hapa mimi nataka kuondoka na wewe. Otherwise kabla sijafanya yote hayo, pigie bosi wako aje.
Apigie bosi wake tena.
Unajua ninachokiongea ni nini? Mimi huyu binti labda kama kuna issue sawa, mimi nakubali serious.
Lakini wewe huyu binti humjui.
Mimi huyu binti simfahamu hata jina, sasa akinitajia nilimuona wapi? Wizo mimi naongea ukweli, huyu binti mimi sijawahi kukutana naye kokote. Ndio kwa maana nasema labda kama kuna michezo inachezwa. Lakini huyu binti mimi sijawahi muona popote. Naomba mpigie bosi. Mimi sijawahi kukutana naye huyu binti. Sasa huyu labda kuna michezo inachezwa.
Labda kama ni
labda. Mimi nahisi kabisa huu ni mchezo.
Ni kweli.
Sasa wapi tulikutana mimi na huyu?
Sio kwamba kichaa sawa na akili zake timamu. Sio kama
Wewe unaitwa nani? Njoo tukuulize vizuri. Wewe sikiliza.
Yaani mimi tunamuona.
Kwa hiyo una mimba? Umeacha shule kweli? Eh?
Kuna Vita isio vya ajabu hii dunia.
Hivi unajua unaweza kupata kesi masiala mambo.
Mbona hatari mtoto wetu hapo.
Sio kesi, yani kesi inavyosemekana mimi huyu simfahamu huyu binti, serious. Yaani niacho.
Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani?
Huyu amefika anasema umeitwa nani? Yeye angenitamka mimi naitwa nani, unaona? Mimi huyu binti sijawahi kumuona. Hata yeye anachokizungumzia hapa sijui Mbeya. Ndio kwa maana namuuliza Mbeya shule gani? Sababu mimi mwanangu form 1 namsomesha yuko Mbeya.
Yuko Mbeya. Basi sikia.
Tulia Akisoni.
Kwa hiyo hapa tunafanyaje mzee?
Sasa yeye anachosema mimi sijui.
Huyu anasema yeye huyu amfahamu.
Mimi yani shahidi wa mwisho wa hili swala ni mwanamke, sawa? Na yeye hawezi akatoka huko akampointi Gabo peke yake, sawa? Kuna watu wengi sana humu mji.
Huyu likizo kwa nani? Subiri.
Wewe ni huyu huyu, mwangalie.
Yeye huyu huyu baba.
Subiri kwanza, likizo sehemu gani? Ila kuna watu aisee, kweli kuna pepo, kuna nguvu.
Yaani unajua kuna mingine sometimes unaweza ukapata kesi hivi.
Kuna nguvu inakuja.
Unasikia?
Ni kabisa, hebu.
Mimi naamini kabisa. Sababu kuna jamaa amenipigia simu jana Mbeya. Akaniuliza, wewe Mbeya upo Chunya sehemu gani? Nikamwambia mimi Matundasi. Akasema kuna issue mimi nataka, kuna watu nataka niwaelekeze. Umenielewa? Akapiga tena. Tena jamani kinyozi, ni
Hapo au fahamu wala nini?
Ni kinyozi.
kinyozi namfahamu. Akapiga tena simu nyingine. Bwana nimesahau nielekeze sehemu gani? Ni Matundasi. Unajua hii issue ni michezo, imechezwa tangu Mbeya. Huyu dogo atakuwa amekutana na mtu lakini kumtupia pila. Na naamini kabisa ni huyu tuliowasiliana naye jana
Wewe dada, mnamtupia pila, sikiliza
Hebu mpigie jamaa,
John.
kwanza, sogea.
Kweli.
umesikia?
Sogea,
Amtupigie.
Ndio kwa maana amemkazia.
Sikia kwanza.
Amemkazia. Mimi hiyo issue jana. Sasa mimi yule jamaa tangu mimi nimetoka Mbeya 2019, 2020 ambayo mimi nimekutana naye Mbeya. Ni mteja wangu hadi kunileta huko. Sababu haja kuniuliza wewe unafanya kazi sehemu gani Mbeya yule jamaa. Hajawahi hata siku moja. Sasa jana naona ameuliza zaidi ya mara mbili.
Hebu
Huyo ndo ana michezo.
Huyu hapa namba yake hapa.
mpigie.
Huyo ndo ana michezo.
Subiri.
Sasa huyo ndo aliyetengeneza mchezo.
Huyu amempa mimba alafu amemlengesha kwangu. Ngoja.
Wewe dada, una uhakika ni huyu hapa?
Mimi huyu dada sijawahi muona huyu. Mimi naongea serious, sijawahi muona.
Mbona jao?
Hadi mimi naongea ukweli.
Mbona hii jao?
Hiyo ni michezo tena mikubwa sana.
Mbona hii jao? Sasa hapa dakika ya mwisho tunafanyaje?
Ndio kwa maana nasema tufike mahala wewe mpigie bosi.
Tumpigie kabisa.
Ila mimi hii issue najua kabisa ni michezo kabisa.
Manake hapa wewe ukiondoka hapa ndo unaondokaga warudi. Mpigie wote. Wanaweza ukaondoka wasirudi.
Mgie kwa namba.
Yaani nadhani unaelewa issue ya kumpa mwanafunzi mimba.
Kuna namba humo.
Yaani wewe mwenyewe unaelewa shida yake ni nini.
Yaani mimi nikwambie tu ukweli, kitu ukweli sawa. Mimi hii ni michezo, yaani naamini sababu binti moja leo machoni mwangu.
Yaani unasikia brother sawa, upo kazini, samani kwa kukuingilia majukumu. Wewe unaweza ukawa kazini, lakini mtu anaweza katupiwa.
Sababu hii issue ni saizi nimevuta picha mshikaji, kwa nini jana alipiga simu mara kwa mara?
Yaani masuala ya kutupiwa mimi wewe siwezi kuyajua kwa sababu shahidi wa mwisho ni mwanamke. Sijui kama mnaelewa vizuri.
Wewe dada, sema ukweli. Sogea hapa, sogea hapa, usije ukawa unamuogopa.
Kwa hata kama leo hii
Ni huyu hapa, una uhakika ni huyu?
Ni huyu huyu mwenye mimba.
Huyo jamaa ndo sababu. Huyo jamaa ndo anakuchomea.
hebu mcheki mtafute
Hebu mpigie Gabo.
Ndio kwa maana
Sasa hapa
Hebu mpigie mshikaji, mpigie.
nimemuuliza. Kwa maana nimemuuliza mimi Mbeya huyu nimekutana naye wapi? Yeye kama huko likizo alifikia wapi likizo?
yaani wewe unasikia Gabo? Unasikia Gabo? Gabo, sikiliza kwanza.
No, ndio.
Ili jambo akikuchukua hapa, mimi nakwambia oya, tunaomba samani, tunaomba tuyamalize kwanza, tumpigie.
Naomba mpigie kwanza.
Tumpigie nani?
Nigie namba ya bosi.
Hii hapa. Unaona? Haya masuala tusipoyamaliza brother, unaweza kukuta mtu anafungwa bila sababu.
Au mpigie kwanza. Unajua kuna mimi sina sababu.
Wakishaendaga
Mimi naamini moyo wangu mweupe, sina sababu. Ila najua ni michezo, michezo haina shida. Mimi binti moja ndo namuona.
Huyo mshikaji akaa anakupigia toka
Jana kaniulizia kinoma, sehemu gani? Nikamwambia mimi niko Matundasi. Sehemu gani? Niko kapiga mara mbili tena hapa. Si unaona huyu John saa ngapi yeye?
okoa muda basi.
Jo.
Amenipigia.
pigie basi.
Atuokolee muda, atuokolee muda.
Brother, mvumilie apige simu basi.
0
Mwanangu, unaweza ukapewa kesi ambayo hata uifikirii mwanangu.
0 ngapi?
06 24
6
24 23
na 3.
41.
Bwana wakubwa anapiga simu hapo. Sasa naona kama mtachukua mnachelewa hapo.
Unapiga simu. Mwanangu, hiyo
Maisha ise mimi hata mimi sijawahi.
yani mtu anaweza kuanza kuuza hadi nyumba kwa sababu haya mambo yaisha kutokea, yanatokeaga watu wengi.
Ila kweli hivi mambo hapo na saizi unasikia saizi kama wanafunzi wengi wako malikizo hivi saizi.
Hapo mimi sijawahi, yani iko kitu.
Hawa wanafunzi mwanangu.
Mimi huyu binti sio wanafunzi, yani mimi huyu binti mimi mwenyewe moja sijawahi muonaga.
Sawa, mimi naongea ukweli.
Gapo sema ukweli, uje kuniona mimi Gapo.
Sasa wewe siniambie mimi kitu kikubwa cha kuongea, yeye bila takiwa aongee bwana, mimi nilikuja likizo, ilikuwa hivi na hivi, si hivi? Sasa vitu gani vinafika kuongea vitu? Ah,
Kaka lao nikusikie kabisa. Sasa kamanda atulie hapa.
mimi najua kabisa huyu kuna mtu amenichezeshea.
Ngoja na hii michezo ni kali.
Haina shida.
Sasa watu wanafanya hivyo wanaharibu status za watu ujue, alafu tena mtu kaonekaneje mtu
Ukafungwa hiyo.
Ah. Yaani kwa maana huyu binti amesechiwa kabisa kule, wamemnyoshea kabisa.
Ni huyo huyo jamaa yako John.
Kaseme kamkazie huyu jamaa, kamkazie.
Kwa hiyo wewe unamfahamu kabisa huyo.
Mimi sijalimuweza huku
Wewe huku kwa nani huku?
kwa dada.
Sasa dada yupi?
Dadako namfahamu, anamfahamu dadako ni nani?
Ni yupi?
Sijajua kama anamfahamu mimi.
Mbona
Hii mwanangu, hii
Mjomba, vipi
michezo sasa kaka?
mpigie tuta.
simu haiti?
Halo bosi.
Weka loud.
Bosi.
Tuongee naye.
Halo. Halo bosi.
Nakusikia, sema.
Bosi samahani, mimi niko hapa saluni. Nina shida na wewe bosi. Yaani kwamba kuna mtu amekuja hapa ametoka Mbeya, sawa bosi? Amekuja na mgambo hapa hapa Matundasi. Huyu binti mara ya kwanza mimi namuona machoni pangu, anakuja hapa na huyu mgambo anasema mimi nimefika mahala, nimetembea naye, nimempa ujauzito. Mimi ndo huyu binti moja namuona hapa, saa hizi ndo namuona hapa. Sasa nashangaa jana kuna mtu amenipigia simu Mbeya zaidi ya mara mbili, ananiulizia, ni mtu namfahamu, nadhani hata bosi namfahamu John. Alikuwa pale karibu na Jiala. Amenipigia mara mbili ananiambia wewe unanyoa sehemu gani Matundasi? Nimemwambia nanyoa nani Chunya unanyoa sehemu gani? Nimemwambia Matundasi. Kapiga tena ya pili, kapiga ya tatu. Leo huyu mtoto binti anakuja na mgambo anasema mimi nimempa ujauzito. Yaani kitu ambacho huyu binti mimi sijamuona, sijawahi kumuona bosi. Na sasa hivi ninavyoongea hivi yupo hapa ndani ofisini amekuja na mgambo huyo. Sasa jana nikivuta taswira ya jana nilivyouliziwa nashangaa na huyu binti ananiambia mimi nakufahamu wewe, tulikutana sijui Mbeya sijui wapi, alikuja likizo. Ndio mimi namuuliza wewe una uhakika? Anakaza kabisa anasema mimi nina uhakika ni wewe. Unaona? Kwa hiyo bosi, mimi nilikuwa tu naomba tukutane kwanza, hebu tumuulize vizuri huyu binti kwenye usili, sababu nikiangalia location ya jana hadi leo sielewi. Jana mtu ameniuliza zaidi ya mara mbili.
Nasema ngoja nimwachie aje mkemia, alafu mimi nitakuja baadaye.
Ana
Ngoja aje mkemia kwanza hapo. Mimi niko kwenye kikao mara moja. Ngoja nimalizie na wakuta na mkemia, nakuja mkemia.
haya sawa boss, anasema anakuja mkemia sasa hivi. Ah, isho mwanangu, isho.
Shujaa.
Yaani mwana awe binti. Yaani huyu mchongo.
Yaani unajua kama issue serious mjomba. Sio kama
Sikiliza kwanza, mimi sio kwamba yaani isho hata ufanye usifanye. Kitu kama hiki lazima kiwe serious. Yaani ufanye usifanye. Mimi sio kwamba naongea mimi nabaitisha au mimi huyu binti namfahamu. Huyu binti kimwili mimi sijawahi kuingia naye vyovyote. Na moja ndo namuona hapa mimi ninapoongea.
Gapo acha
Sawa.
kwa
uonge, sema
Ndio kwa maana ninachokizo.
hiyo wewe nisikilize. Yaani katika vitu, yani sema unavyoweza kusema, lakini swala moja la msingi ni kwamba sawa. Shahidi wa mwisho, yani katika masuala ambayo nadhani kama naelewa, basi haina haja ya kusema wewe ulishare, ulifanya au hukufanya.
Naelewa. Shahidi wa mwisho ni huyu.
Ila shahidi ndio kasema kwamba wewe ndio unahusika. Kwa mimi sina lingine la kusema wewe au nikakusikiliza na ukuelewa kwamba unajiteteaje au nikawa na la kukusaidia. Hapo sina. Zaidi zaidi hapo tunaondoka pamoja. Kama bosi wako akichelewa tunaondoka tutakutaga mbele.
Ndio kwa maana amesema anakuja mkemia sasa hivi. Kwa maana mimi sijakataa. Sawa, mimi sijakataa. Ni vitu ambavyo vipo, mimi sijakataa.
Dadeki.
Michezo hiyo. Hiyo ipo serious. Nilikuwa nasikia ila hiyo michezo ipo. Haina shida.
Kwamba wewe unahisi ukasingiziwa.
Sasa mimi niongeje? Yaani wewe sababu moyo wangu mimi hujafika kuona. Sawa. Sawa sawa, mimi nisivyoweza kuona moyo wako umefanya nini. Sawa, mimi ninachokiongea 100%. Sio kwamba nusu. Sawa. Ndio kwa maana nimemuuliza Mbeya sehemu gani na hapa familia yake iko wapi, alikuja likizo. Si mimi nataka nijue au?
Na dada yake naye.
Yaani shida unaweza usijue kwao,
Yaani unasikia? Unaitwa nani umesema? Hebu sogea hapa.
usijue alikokuwa anasoma.
Unaitwa nani? Nani?
Na?
Zainabu.
Unaona jina hili hata kulisikia masikioni jina la Zainabu hata siku moja.
Huo Zainabu haujui.
Hata uongo
Yaani iko hivi.
Sio kwamba mimi namkataa huyu.
Gabo, sema ukweli.
Sio kwamba mimi namkataa, mimi simkatai huyu.
Nisikilize.
Eh.
Yaani kwamba ninaposema simkatai, yaani anachokizungumza sio kweli.
Ni kweli Gabo, ni wewe.
Sawa. Kwa sababu yeye ni mwanamke, amefika mahala anatoa ushahidi kama huu. Mimi siwezi kumbishia.
Mtu akitoa hivi ushahidi kama hivi mahakamani ndio jao mama.
Yaani hiyo ipo, mbona ipo, mtu akikukazia na kukazia tu, huwezi kujua huko amestichiwa vipi alikotoka.
Sijasikiwa, ni ukweli, ni wewe hapo Gabo, acha kudanganya.
Eti mimi nimekutana naye binti huyo.
Hogabu wewe hamjui kabisa. Unajua kuna vitu vingine hamjui kabisa.
Namwangalia hapo usoni. Yaani mimi huyu binti, mimi nikwambie hilo jina kwanza masikioni Zainabu.
Eh.
Sijawahi kulisikia. Sawa, mimi
Yaani hapo Gabo umesikia? Yaani mimi nilivyoona huyo mshikaji
mimi ndo
Huo mshikaji.
itakuwa
100% ndio
Huo
kuna
huyo.
mshikaji.
namna. Pamoja kama vile umefanya, lakini kuna namna huyo mshikaji.
Yaani unajua nini? Yaani mimi siamini kuhusu hilo kwa sababu yaani hakuna mhalifu ambaye amewahi kubali kosa hata siku hii.
Sasa unavyosema kuna namna ulikuwepo.
Yaani amefanya au hajafanya, hakuna ambaye amekubali hata siku hii. Kwa huyu yani anachokikataa hapa, yaani naweza nikamuunga mkono kwamba anakataa, lakini mimi nasema hakuna ambaye ameshawahi kubali kosa kwamba kafanya kosa lolote liwe la jinai au si jinai, lakini akishafanya kafanya.
Sawa.
Ila kusema ndio ni mimi nimefanya ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa ngoja tumsubirie huyo bosi wake basi tujue. Kama akichelewa basi mimi nafanya tu utaratibu mwingine wa kuondoka na wewe.
Mtu atakuwa serious.
Bwana hatari.
Jioni.
Hapo wewe usikutafute wala nini, atashtukia labda.
Haina shida.
Labda atashtukia tena.
Yaani hapa mwanangu hapa. Au mpigie mkemia kabisa ili
Mpigie mkemia.
Nipe namba.
Muulize, mpigie huyu.
Eh?
Mpigie mkemia wewe.
Jomba, kuna dakika 10 tu hapo.
Dakika 10.
Dakika 10. Kama ikishindikana hapo basi mimi nafanya maamuzi ambayo naona kwangu ni sahihi.
Tumpigie mkemia.
Mpigie mkemia muulize. Kama yuko mbali au yuko karibu tujue.
Namba yake iko busy.
Aisee. Sio mchezo.
Namba iko busy. Iko busy.
Kama labda anaongea na bosi labda.
Mpigie kwako tu.
Hivi.
06 24 61 44 25.
Inaita huko.
Eh?
Inaita.
Naita.
Inaita.
Pigie Gabo ongea naye.
Halo?
Ndio unaongea na
Unaongea na Gabo hapa? Bosi amekupigia simu? Amesema njoo mara moja hapo kuna tatizo, njoo hapo saluni mara moja kwa maana yeye yupo kwenye kikao. Sasa hivi.
yeye yuko wapi?
Ladies and gentlemen, all the way from Tanzania, for the very first time in Kenya.
Halo? Naongea na nani? Wewe usiniambie naongea na nani maana namba imekuja ngeni. Niambie nani? Wewe niambie. Salama. Salama.
Ah, kamanda.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Sawa.
Mambo ni mengi.
Sagapo vipi?
Sawa,
Sawa, habari.
Nani mwambie hapa
Nani?
Kuna changamoto gani?
kama bosi. Hii bwana, ndio tulikuwa tumekaa hapa.
changamoto bwana, si hapa tumekaa. Hao wamekuja. Huyu anasema anatoka Mbeya, anasoma Mbeya. Anasema mimi nimempa ujauzito, amekuja na huyu. Amekuja hapa, huyu ameniuliza naitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Gabu. Anasema bwana wewe unashikiliwa saa hizi umempa ujauzito huyo. Mimi nikamuuliza huyu binti mbona mimi moja nimemuona saa hizi? Na jina huyu amejaribu kumuoja, naitwa nani? Anasema naitwa Zainabu. Nikamwambia kama ni Zainabu, mbona mimi sielewi hilo jina, sijawahi kulisikia masikioni mwangu. Sawa. Ila yeye amekaza, amesema wewe ndio mimi nakufahamu. Mimi naongea mbele ya wewe, mimi binti hata kama mimi saizi nakamatwa, sawa. Ila mimi huyu binti sijawahi kutoka naye kivyovyote kile huyu. Hata kama anaongea analia na ana act hadi kulia. Mimi huyu sijawahi kutoka naye kivyovyote vile. Sawa. Ila kuna mchezo jana, kuna mtu amepiga simu za jamaa live ananiulizia Chunya anafanya kazi sehemu gani, nimwambie Matunda.
Inavyosemekana watu wanamchezea mchezo.
Akakata simu, akapiga tena. Leo ndo linatokea hii. Sasa sielewi mchezo unakuweje, mimi sielewi. Sasa nimeongea na bosi akasema basi mkemia anakuja, mimi niko kwenye kikao.
Mimi amenipigia hapo, ambaye nenda kasikilize kuna nini.
Ndio hiyo.
Ndio maana
Shida kubwa ndio hiyo.
eti binti, kweli unamfahamu?
Oh, wazee, simu zimekuwa nyingi.
Unamfahamu?
Simu kama bosi afika au ndo ukamtuma mjumbe huyo hapo.
Kama
Ah, maana simu hapa zimeshakuwa nyingi sasa. Kama vipi nashindikana.
Pengine yani naona kabisa huu ni mchezo sana.
Mlikuwa mnakutana huko huko mbele au wapi? Eh?
Anasema alikuja huku likizo, mimi nikatoka naye.
Wewe ulikuja likizo huko. Kwani hapa kwenu ni wapi kwako? Hmm? Kwa nani?
brother.
Kwa nani unasema?
Na hisi eti wameshamtuma mtu hapa, ameenda hali eti. Ameenda share kwa Gabo.
Yaani shehe, mimi mtoto ndo mmoja namuona sasa.
Sijui wanasema sijui nini.
Sasa mjomba, ndio changamoto iliyoko hapo. Kwa hiyo sasa sijui unasemaje.
Ngoja tuwasikilize.
Mimi huyu naondoka naye.
Hiyo changamoto.
Kwa kama mambo mengine ni mpaka
Ni issue tu za sijui kesi sijui kesi ya nini.
Ni hapo mbele. Kwa nani hapo mbele? Eh?
huyu anakaa kwa Hadija.
Hapo mimi kama mtoto
Hadija unamfahamu? Pale Roma Kitimoto kwa nyuma huko kwenye saluni ya kike.
Mm.
Sasa yule ndo dada yake.
Sasa unaona
Lakini issue iko simple.
hapo sasa nimeanza kupata picha hii michezo.
Unasikia? Issue iko simple. Kama wewe huna uhakika, sawa?
Hii nimeanza kupata picha.
Unasikia? Kama wewe kama kweli kabisa hujawahi kutoka naye. Na nasema na ujauzito, si vipimo vipo.
Ndio. Vipo
DNA ipo, itaonyesha tu DNA ya Ila sasa itakapoonekana kama ni mchezo, huyu atawajibika.
Safi kabisa. Ndio. Hii ni michezo. Yaani hapo uliposema tu kwa DJ sijui kwa nini, hii ni michezo, nimeshaanza kupata picha.
Huyu atawajibika. DNA ipo, wala haina shida. Eh.
Michezo.
Hapo kama wanakusingizia manake
Hapo nimeshaanza kupata
Wewe haina shida.
DNA.
picha.
Wewe haina shida kama atakuchukua kama nini, DNA ipo.
DNA si bei rahisi tu laki.
Itagharamiwa DNA, ila sasa ikionekana ni uongo, huyu atawajibika kwa hilo.
Baba.
Eh. Sawa?
Naam.
Eh, haina shida.
Ngoja nikutumie message maana wako wana nani hapo wanasuluhisha.
Kwa hapo ngoja tuwasiliane na huyu jamaa tumuelekeze. Sasa mimi alinipa maagizo nini? Nibadilishie ujumbe.
Eti Zainabu huyu binti sijawahi muonaga.
Wewe huyo uliposema umeanza kupata picha, na maana wewe unawafahamu kweli?
Huyu Hadija mimi ndo niliyompokea hapa. Amekuja kutoka Tunduma anatafuta, ameshukia gari saluni ya kwanza kuingia humu. Akasema mimi nimekuja kutafuta maisha ila ni msusi. Nikamwambia akafikia guest utulivu yule dada. Siku ya pili nikamhangaikia chumba mimi, akapata ndo kile chumba anachofanyia kazi.
Uko wapi Aaron?
Alafu sasa hivi tangu ameolewa yule binti nina muda sina mawasiliano naye, muda mrefu sana.
Uko wapi? Uko wapi?
Akasema huyu binti mimi
Ila wewe huyu binti hujawahi tembea naye.
Hapo kwa Baraka.
sijawahi kumuona. Yule ameleta zaidi ya mabinti wawili pale kazini kwake.
Njoo kwa Gabo, njoo kwa Gabo baba shop.
Mimi huyu sijawahi kumtia machoni kwangu huyu binti.
Chap. Ah, njoo.
Sijawahi kumuona machoni kwangu.
Hai, utafahamu.
Hapo sasa nimebaki kuna michezo inaendelea.
Yaani sasa hivi hii misimu unaweza kukaa ndani bila hata kujua.
Wameshanitengenezea. Mimi naelewa, ndio kwa maana mimi
Yaani unasikia she? Sisi tumefika hapa tufanye tangazo.
Eh.
Sawa. Tukashangaa watu wanaingia.
Haina tabu. Wewe hii sio mbona ni siku.
Kwa hiyo hapa wanamalizaje manake?
Hapa kumaliza kwanza ngoja nimuulize huyu hapa afu atupe nani.
Cha msingi kama wewe kama anachelewa basi atakujaga atatukuta chuoni.
Michezo hiyo.
Nangu mtu anaenda
Hela haina shida, mimi naamini.
Wewe umeongea naye boss?
Ndo alisema anamtuma mkemia.
Mjomba, kama kuna vya kuandaa andaa, kama vya kufunga viache, ina maana hapo tuondoka usije ukaacha vitu viko ovyo ovyo hapa. Kwa hiyo kama kuna vya kufunga funga mapema. Anapofika wewe utajiri wako, ina maana mimi sitakuwa na muda wa kukaa, ina maana ni muda wa kuondoka.
Sikiliza.
kuja tumsikize basi mheshimiwa anasema. Yaani kuna vitu vingine vinakuja kwenye maisha mwanangu.
Michezo hiyo michezo.
Yaani kwa sababu wakati mwingine yani kuna vitu vingine, yani katika vitu havitakiwi kufanya masiara ni kucheza na watoto wa shule, sijui kama nakuwa unaelewa.
Sasa vitu unavyoviongelea wewe ndio hivi tunaviongea, sawa? Yaani kila mmoja hapa anajua ukweli yeye ndani ya moyo wake, sawa? Mimi najua sijafanya, huyu anasema mimi nimefanya. Sasa hata ukiongea swala la watoto wa shule sijui ni nani. Watoto wa shule mimi nikemea.
Lakini yani hiyo ni kesi. Yaani hapo ulikuwa yani hapo ulikuwa umeegemea mlango wa
Yaani wewe utarahisisha, lakini mimi ninachokwambia
Sio
jela.
kuna leo na kesho, sawa?
kurahisisha we, yaani shida wewe bro, unafika mahali unasema mimi narahisisha. Mimi sirahisishi. Mimi naongea kile kitu ambacho nahitaji kuongea, si ndio? Siwezi nikasema mimi sijui imekwenda imerudi.
Tena yule ameagizwa naye yupo kazini kama sisi.
Yaani wewe mjomba,
Ndio kwa maana
Naye yupo kazini.
nisikie. Yaani wewe hapo ulipo, yani usichukue kama uko huru, sawa?
ninachokizungumzia.
Kwa sababu mimi ninachokuelekeza yani ni kitu ambacho kimesikika kutoka kwa shahidi. Kwa sasa unaposema sijui michezo, sijui nini na nini, mimi nakwambiaje, watoto wa shule, yani wanawake ni wengi sana.
Mimi najiongelea mimi, sija kuongelea wewe. Mimi nimejiongelea mwenyewe.
Eti unasoma kidato cha ngapi hapa saa ngapi? Yuko kidato cha pili. Kidato cha pili.
Mwanangu.
Kidato cha pili.
Mwambie nataka aondoke naye sasa hivi.
Sawa.
Mwanangu hadi leo inauma. Mambo yanakuja.
Anasema kama mtakubaliana kuyamaliza hapa mmemaliza. Kama itashindikana basi nyie nendeni, ile atakuja baada ya saizi yupo kwenye mkutano hapo wa CCM wa chama.
Tajiri ndo alivyosema.
Basi sawa. Mjomba, tunashukuru. Kwa hiyo hapa ya kumaliza mimi sina. Ila atakuja atamkuta chuoni. Na maana mimi naondoka naye.
Sawa. Kwa hiyo hapo sasa hapo tunafanya taratibu za kukabidhi hapo, kama utakabidhi, kama unafunga, weka vitu vyako kwenye usalama wako. Alafu wewe nenda huko atakuja kutoka hapo mkutano.
Haya mjomba, sawa, nashukuru.
Haya,
Chukua simu ndogo ndo uongee nayo, hiyo kubwa hiyo.
unaitwa nani? Nani? Zainab. Huyu binti bwana anakuja anadai kwamba amekuwa na yeye ni Gava anasema wewe aliwahi kumuona.
Mjomba.
Niandikie kwa namba nani?
Kusanya.
Sasa nadhani DNA zipo.
Nataka nimpigie mtu nijue. Nani niandikie kwa namba.
Watapima DNA.
Huyo atampigia ndio muelekeze aendelee, unanicheleweshea mimi.
Tunaona.
Namba.
Namba? Haya.
Niandikie.
Shia.
Naam.
Tutajie namba ya bosi tumwandikie hapo.
Ongea na kutext. Niangalia. Yeah.
Ongea
Wewe kaa pumzika.
Ile nani? Mjomba, wewe angalia biashara yako sasa.
Naona kama mambo madogo
Pamoja. Mtunzieni hizi simu. Anachelewesha.
Salama.
Salama, habari ya nyumbani?
Ah, vipi hali?
Salama, wazima. Yes,
Ya, shida.
sasa ndio maana niambia Peter nikasema.
Simama sasa.
Ah, huyu ndio Peter.
Mimi namjua kwa jina la Gabo.
Habari za leo kaka?
Osman.
Njoo mara moja basi ofisini.
Naam.
Sasa hivi njoo mara moja sasa hivi ofisini.
Unapigiwa 81 sio jina lako?
Sawa, tuangalia nini? Chini 120. Ila kama kuna pungufu
Nije huko Pita.
Naam. Asman nakusikia.
Tamani na
Pale pale.
Wewe mtuokolee muda saa.
Yeah. Wapo wapi kwa sasa?
Nyumbani. Nitakupigia basi.
Eh.
Unakuta hiyo ipo hodi hiyo nani unaangalia vibunda maana tunapeleka vibunda hapa.
Sawa.
Sawa.
Tunapeleka vibunda vya wahuni.
Au nimesema shilingi ngapi?
kwa nani? Dada yako ni nani?
Sawa. Sasa
Eh?
Adija.
hapa sasa nikwambie kitu Asman. Hebu fanya hivi.
Huyu Peter mliwahi kuonana naye?
Nenda kwa nani?
Peter huyu Gabo mliwahi kuonana naye?
Nenda kwa wewe ukifika hapo nani pale ofisini
Hmm?
Eh.
kwa bosi yuko hapo mkutanoni. Wewe nenda mwelekeze pale atakupa hela mwenyewe.
Kwa hiyo ni mpenzi wako wa muda mrefu.
Leo madam hayupo.
Sio muda mrefu.
Ni siku ngapi?
Kwa utaratibu wetu huo.
Sio siku nilikuja likizo.
Wewe mwelekeze pale bosi atakupa. Yuko pale. Maana hata mimi nilikuwa nataka za baruti inachukuliwa hapo hapo.
Una mimba ya miezi mingapi? Hmm? Likizo ya lini uliokuja?
Yaani ndio nimepatwa na emergency upungufu wa ada.
Naomba kwa funguo.
Sawa, ndio maana nasema
Eh?
Nilikuwa nimepatwa na upungufu wa ada ndio nikawa nimerudi nyumbani nikafikia kwa dada.
ingekuwa niko pale ofisini ungekuwa sawa. Sasa saizi si yupo.